Ni wewe.
Nao ni kumpokea Yesu Kristo. Huwezi kuwa salama usipompokea Yesu.
Umbali umenitembeza, ni wewe.
Huwezi kuishi kwa uhuru kama hujampokea Yesu Kristo.
Na njia umenipitisha, ni wewe.
Huwezi kuishi kwa amani kama hujampokea Yesu Kristo. Tunapiga kelele hivi kwa sababu tumemthibitisha Yesu Kristo kwamba anatuweka tuwe salama.
Vita umenishindia, ni wewe. Na, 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 na.
Tunapiga kelele hivi kwa sababu tumemthibitisha kwamba yeye ndiyo amani yetu, yeye ndiyo faraja yetu, yeye ndiyo upendo wetu.
Ah. Nimekuja na neno moja, ni asante.
Tulipokata tamaa, alikuja akatutia faraja, alikuja akatutia amani.
Nimekuja kwa shukurani Baba, asante.
Yeye ndiye mfalme wa amani yetu.
Sina kingine mimi Baba, ni asante.
Usituone tunatembea, usituone tunaongea, usituone tunaimba, usituone tuko tunafanya kazi ya Mungu.
Nimekuja Baba kwako, ni asante.
Tunatambua uwepo wa Mungu, tunatambua nguvu za Mungu, tunatambua nguvu za na mamlaka ya Mungu.
Oh, nashukuru,
Ndio maana tupo tunapiga kelele. Nina ujumbe kwa ajili yako kwamba kuna salama moja tu, kuna ulinzi mmoja tu.
asante. Sina kingine mimi Baba,
Ulinzi wa kidunia hauwezi kufikisha popote, ulinzi wa waganga hauwezi kufikisha popote, bali ulinzi wa Mungu, bali ulinzi wa Yesu Kristo ndio ulinzi wa uhakika.
nashukuru, nashukuru
Haleluya!
mahali umenitoa
Ulinzi wa Mungu ndio ulinzi wa uhakika. Kuna watu waliweka na mageti kwenye nyumba zao, waliweka na maumbwa, waliweka na fensi ya umeme, waliweka saizi wanasema kuna ulinzi wa kisasa, wanaweka na CCTV kamera, lakini bado waliingiliwa, bado walienda ndani na kuvamiwa, kwa sababu ulinzi wa mwanadamu na mapungufu.
Baba, umepigana kwangu.
Hakuna ulinzi wa mwanadamu ambao utakuwa 100%, lakini ulinzi wa Yesu Kristo ni ulinzi wa uhakika, ni ulinzi ambao mtu anapolindwa anakuwa salama usiku, anakuwa salama asubuhi, anakuwa salama jioni, anakuwa salama wakati wowote ule.
Oh, bila wewe ni nani angenishika mkono? Baba, bila wewe ni nani angenisaidia? Oh, bila wewe ni nani angenishika mkono?
Anakitembea katikati ya majambazi anakuwa salama, anakitembea katikati ya wachawi anakuwa salama, anakitembea katikati ya miiba mikali, anakitembea katikati ya waovu anakuwa salama, kwa sababu ulinzi wa Yesu Kristo ni ulinzi wa uhakika.
Baba, bila wewe ni nani angenisaidia? Ingekuwa ni kupiga kura, sidhani kama ningefanikiwa. Ingekuwa ni kupiga kura, sidhani kama mimi ningepita. Sikuzaliwa kama wao, sikusoma kama wao, sijazaliwa kama wao, sikusoma kama wao.
Nayo tahadhari kwa ajili ya mji wetu, nao nabii kwa ajili ya mji huu, kwamba mkikataa Injili, mkiukataa wokovu, mkaacha makanisa yanakuwa peke yake, nyie mnakuwa vilabuni, kuna adhabu inakuja juu yenu.
Ni huruma imenibeba,
Mkikataa wokovu, mkakataa wachungaji wanajihubiria wenyewe makanisani na watoto wao, je, mko vilabuni, mko barabarani, jua kwamba zamu ipo, zamu ambayo itawakumba nyie pamoja na vizazi vyenu.
ni rehema imenibeba, ni huruma imenibeba, ni rehema imenibeba.
Hivyo salama wenu upo
Oh,